Wasallam katika kusisitiza kuonesha kwamba amani ndiyo msingi wa kila jambo, amani ndiyo chachu ya kila kitu. Yeye mwenyewe alikuwa kiongozi katika kuonesha kwamba yeye anapenda amani na anawatakia watu wengine amani. Alikuja mtu mmoja katika mji wa Madina, ameshika panga lake, anazurura katika mji wa Madina. Yule bwana akaulizwa, alionekana ni mgeni, akaulizwa, bwana vipi, mbona umekuja hapa unazunguka na panga? Akasema, mimi nimekuja aktula Muhammad, nimekuja kumuua Muhammad, huyu anasumbua watu, watu hawaishi kwa amani kwa sababu ya haya aliyokuja nayo, Mungu mmoja wa hakadha. Sayyidina Umar ibn al-Khattab kama tunavyomfahamu, alikuwa ni mtu jasiri, alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye moyo mgumu sana, si moyo mgumu wa matendo mabaya, la, alikuwa ni mtu mwenye hasira za karibu. Akamkamata yule bwana akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, ya Rasulullah, huyu amekuja anazurura na panga, tumemuuliza anasema amekuja kukuua. Kwa hiyo sisi tumemkamata, tumemleta kwako, tunataka amri kutoka kwako tummalize. Wakati huo anazungumza, alikuwa wamemfunga katika uguzo kama vile hafurukuti. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, mfungueni. Wakamfungua. Baada ya kumfungua akawauliza, hal tut'imuhu ta'aman, mmempa chakula huyu? Wakashangaa masahaba, huyu mtu amekuja anasema anataka kukuua, halafu tumpe tena chakula? Kwa nini tumpe chakula? Mtume sallam akaambia anatakiwa apewe chakula, leteni maziwa. Yakaagizwa maziwa, yakaletwa maziwa. Na maziwa ni miongoni mwa vyakula ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda mno. Akampa yule bwana maziwa akanywa. Baada ya kupewa maziwa kunywa, akamuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah wa ana Muhammad rasulullah, je, uko tayari kukubali sasa kwamba hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah mmoja na mimi Muhammad ni mtume wa Mungu? Uko tayari kukiri hilo? Ule bwana kwa sauti ya juu akasema, la, siwezi kukiri na sikubali kama wewe ni mtume wa Mungu, wala sikubali kama kuna Mungu mmoja. Sasa wakati anajibu majibu haya, mashekhe wa sira mnatuambia Sayyidina Umar kadu yatamayaz min alghayr, alikuwa akitetemeka kwa hasira. Kwa nini huyu amepewa maziwa, amekunywa maziwa ya bure, alafu anaambiwa asilimu hataki, anajibu jeuri? Kwa nini mtume asitoe tu amri tumkate kichwa huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, mwachieni aende, mwachieni aende. Yule bwana akaondoka, anatembea, anaondoka zake. Ametembea hatua kama 20 30, kisha akarejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja akapiga goti akamwambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammad rasulullah. Bwana Mtume alishangaa sana hili tukio, akamuuliza, kwa nini hukusilimu wakati ule nilipokuamrisha? Yule bwana akajibu akasema hivi, lau aslamtu hinaha, lau kama ningesilimu wakati ule, laqala an-nasu aslamtu makhafata as-sayf, kama ningesilimu wakati ule watu wangesema nimesilimu kwa sababu ya kuogopa zile panga zilizokuwa zimenizunguka za masahaba wako, lakini sasa hivi nimesilimu makhafatullah, kwa ajili ya kumhofu Allah peke yake. Angalieni huyu bwana alisilimu baada ya kupewa amani na Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi Waislamu lazima tuwe watu wa mwanzo kabisa kuhakikisha amani inalindwa kwa gharama yoyote popote pale ulipo. Na ukiona chokochoko zozote za kuvunja amani, basi Muislamu usishiriki kwa namna yoyote katika harakati hizo za kuvunja amani, kwa sababu amani ikivunjika, kwanza utakuwa unapata madhambi. Utakuwa unapata madhambi kwa sababu umevunja amri ya Mwenyezi Mungu, umevunja na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inataka kila mtu aishi kwa amani. Lakini amani inapatikana kwa mazingira gani? Amani inapatikana kwa watu kuhurumiana, kwa watu kusaidiana, kwa watu kushirikiana na kuacha chokochoko. Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kutokana na shari za ulimi wake na shari za mkono wake. Inaweza ikavunjika amani kwa sababu ya ulimi tu. Amani inaweza ikapotea kabisa kwa sababu ya maneno tu ya watu, chokochoko za watu. Lakini pia amani inaweza ikapotea kwa sababu ya matendo ya watu vile vile. Ndio shekhe mmoja akasema ni rahisi mtu akafa kwa sababu ya kujikwaa ulimi, na si rahisi mtu akafa kwa kujikwaa kidole. Kwa sababu mtu akijikwaa mguu wake kidole ataanguka, ataumia, atakwenda hospitali, atapona. Lakini huenda mtu akajikwaa ulimi wake akatamka neno, neno hili likaleta athari kwa watu katika jamii, watu wakapigana, watu wakauana kwa sababu ya nini? Ya ulimi tu. Ndio Mtume akamwambia Muadh, kufu alaika hadha, uzuie ulimi wako ewe Muadh, uzuie ulimi wako, kwa sababu ulimi ni silaha. Iwapo mtu hatoitunza silaha hiyo italeta madhara makubwa, na kama mtu ataitunza vizuri silaha hiyo inaweza ikaleta kheri nyingi sana katika jamii. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, mimi nilipewa kuzungumzia sala hili la amani, lakini hili ni wajibu wetu sote, kila mmoja tuimizane, kila mmoja kwa nafasi yake kulinda amani, kuhakikisha amani ya nchi yetu inadumu na amani popote mitaa yetu pamoja na nchi yetu kwa ujumla na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ikifika hapa mtanisamehe kwa kuchukua muda wenu mwingi, lakini nisamehe pia kwa zile sehemu ambazo nimeteleza. Ninyi ni wajuzi zaidi kuliko mimi. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.